Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada hii ikiwa ni namba 2. Mada inasema dua hii ni kinga ya chuma ulete. Dua hii ni kinga ya chuma ulete. Tunalazimika kuleta mada hizi kwa sababu watu wengi wamehangaika sana na vitu wakamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe kwa Allah ndio kimbilio la kila kitu. Yaani mfumo wote wa kishetani unashindwa na mfumo wa Allah. Yaani mtu atakayesimama kwa Allah ndiye atakuwa ameweza kushinda mfumo wa shetani. Sasa watu wengi wanahangaika, mara wanachukua vitu wanapachika katika biashara zao kwamba hivi vitu vinalinda, vinazuia chuma ulete. Wengine wanaweka mkaa, wengine wanaweka mara matunda fulani, wengine wanaweka shilingi fulani za kizamani, wanaweka mule kama kinga ya chuma ulete. Lakini haya yote ni katika mambo ambayo hayana ufanisi wowote, na umetegemea vitu umemwacha Allah Subhana wa Ta'ala. Unapotegemea vitu kama acha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuachia hivyo vitu na lazima utafeli katika jambo lako. Kwa hiyo Allah tuongoze sana kupitia mada hizi, iwe sababu ya watu kubadilika. Chuma ulete ni katika uchawi mdogo kabisa ambao wewe utajikinga kwa Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah. Allah mwenyewe amesema fa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Utakapoisoma Qur'ani itajalia baina yako na baina ya wale wasioamini akhira, bimaana washirikina wote, hijaban mastura, kizuizi cha stara. Utakuwa na kinga ambayo haiwezi ikadhibitiwa na mfumo wa shetani. Kwa hiyo tumieni Qur'ani ambayo inakuja kuwafundisha hapa dua kwa ajili ya kukinga madhara, kujikinga na madhara ya chuma ulete. Chuma ulete ni uchawi mdogo, lakini wanatumika hawa majini kwa ajili ya kuiba pesa katika visanduku vyetu vya kibiashara. Na hiyo katika mada namba 1 nimefundisha dua ya kujikinga ambayo nimeifundisha kwamba ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini leo katika mada nyingine hii, mada ya pili, ni mada nakuja kufundisha kwamba kinga ya chuma ulete ni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ambayo ni aya 255 katika sura al-Baqara. Ukisoma sura aya hiyo ukiwa katika biashara yako, ima katika mlango wa biashara yako, ima ndani wakati unaingia, ima unasomea pembe za chumba chako cha biashara, ima kama ni meza unainyosha kidole unasomea meza, unasomea Ayatul Kursi, ima unaweza kusomea juu ya paa, ima katika sakafu unasoma Ayatul Kursi kwa nia ya Allah kuhifadhi na mfumo wote wa kishetani ambao chuma ulete yumo ndani yake. Chuma ulete ni mfumo wa kishetani. Ni mfumo wa kishetani ambao madhara yake ni makubwa. Watu wamefanya biashara wamekuwa na wamefilisika kabisa, lakini kwa sababu kuna watu wametengeneza vibubu katika masoko na katika sehemu zote za biashara, wametengeneza vibubu, wameweka majini hawa, wanawakusanyia pesa zile, alafu jioni wanawakilisha, ima baada ya wiki moja wanawakilisha. Yani wametengeneza vibubu, majini wanakusanya, wakisha kusanya wanampelekea mtu ambaye amewaweka. Haya sisi tunakutana nayo, tunafanyia dua watu mbalimbali, yani kabisa majini wenyewe wanadhihiri, wanapanda jina, nakwambia mimi bana nimeweka sokoni kwa huyu mtu wako unamfanyia dua, mimi namuibia pesa, mimi ndo nachukua pesa, lakini zile pesa nakusanya na sehemu zingine nawapelekea wale ambao nampelekea tajiri ambaye ameniweka katika biashara zao. Kwa hiyo ndugu zangu, Ayatul Kursi ni kinga ambayo itakuzuia wewe Kwanza itakuhifadhi wewe, lakini pia itahifadhi biashara yako, pia itahifadhi hiyo pesa yako. Watu wanachukuliwa pesa katika mazingira. Nawaambieni kabisa, kuna watu wanaishi katika miji, wao kazi yao wananyosha nguo tu. Ukiona kila siku amebadilisha nguo tu, hana kazi yoyote, lakini pesa unaona anayo muda wote na mahitaji anafanya. Wengi wanaishi maisha ambayo ni ya chuma ulete, ambayo ni wizi. Huyu jini uliyemweka na kuibia pesa, kesho na yeye msipotubu mtakwenda katika moto wa Jahannam, moto ambao hauna kikomboleo isipokuwa ni kwa yale ambayo uliyafanya mema, lakini kwa hayo mabaya hayo hautakuwa na msaada wa kukunusuru. Tumuogope Allah na tuache tabia hiyo, tabia mbaya kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo chuma ulete inadhibitiwa na Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ambayo ni hatari kabisa kabisa katika mfumo wa shetani. Hakuna mfumo wa shetani unaweza kushindana na Ayatul Kursi. Kwanza maneno yake tu, yale maneno yake, hakuna mfumo wa shetani unaweza kushindana nayo Ayatul Kursi. Mtu mmoja alikuwa Iringa hapa, alinipiga simu pia, alikuwa na shida moja, anauza nyama bucha, lakini kila ikifika jioni pesa hakuna. Lakini ameziona pesa kazikusanya nyingi sana, kauza sana, nyama imekwisha, pesa hakuna. Hata kama ikiwepo pesa ni kidogo sana. Kanipigia simu, shekhe, mimi na tatizo hili na hili na hili na hili, pesa bana zikai, mimi nafanya biashara ya bucha. Nikamwambia wewe ni Muislamu? Akasema ndio. Nikamuuliza wewe ni Muislamu? Akasema ndio. Nikamwambia sasa nakupa dawa, fanya hivi, utakapopewa pesa yoyote ya kwanza soma Ayatul Kursi, soma Ayatul Kursi, alafu itunze kwenye kibubu chako, kibokisi chako, huku ukisomea pia Ayatul Kursi kile kibubu, weka hiyo pesa. Na yoyote atakayekuwa anakupa pesa, hebu leo ufanye hivyo. Pesa zote utakazozipata somea Ayatul Kursi. Lakini kumbe unaweza kusomea moja tu ikamaliza. Nikaona nimpe tu kazi hiyo. Basi kila akiuza anaziweka hapo, baadaye anazichukua anasoma Ayatul Kursi, anaingiza kwenye kibubu. Na pia nikamwambia ukishaweka katika kibubu na hakikisha kabisa hata kama utatoa chenchi, atakuja mteja anataka chenchi, basi ile chenchi wakati unampa isomea Ayatul Kursi kimoyo moyo, wakati unampa mpe tu hivyo kwa Ayatul Kursi kimoyo moyo, kwa sababu kuna watu anakuja kununua, ngoja niwape faida hiyo. Anapokupa pesa yake, ile pesa yake ukishaiweka katika pesa zako, za zile pesa lazima zote ziende kwake. Sasa ukisomea Ayatul Kursi utakuwa ni umedhibiti, nikamwambia utakuwa umedhibiti kabisa huo wizi. Basi akafanya hivyo siku hiyo. Alivyofanya siku hiyo paka jioni, pesa zake zikawepo, zikawa salama. Na ikaonekana kuna mzee mmoja mtu mzima kidogo, alikuwa yeye anakienda na hela ananunua kilo moja, kumbe yeye ndiye anafanya mchezo huo. Sasa siku hiyo alipopeleka pesa hiyo, akaisomea Ayatul Kursi, akaiweka katika pesa zingine, alafu akamkatia nyama akampa. Alivyo mzee alichelewa sana kutoka pale. Alichelewa sana kutoka pale. Lakini baadaye akaenda yule bwana. Baada ya kuwa amekwenda, pesa za huyu bwana za muuza nyama hazikupotea siku hiyo, na yule mzee akurudi tena siku nyingine. Siku zimeenda, ananiambia shekhe, nimebaini kuna mtu alikuwa ananibia. Maana siku hiyo ilikuwa kadha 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 kadha, wakati anapokea pesa yake nasoma Ayatul Kursi nikatunza. Alichelewa sana kutoka hapo, na bado akaondoka na hiyo nyama niliyomkatia, lakini bado pesa yake ilibaki, ilikuwepo, na mpaka jioni pesa hazikuibiwa. Na hakuja tena, hakurudi tena mtu huyo. Na alinizoea kweli, kila siku lazima aje kununua nyama. Mpaka mimi najiuliza mzee ana familia gani? Kila siku ananunua nyama. Basi kwa hiyo haya mambo yapo. Kwa hiyo ndugu zangu, unajikinga kwa kusoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ambayo inadhibiti mfumo wote wa kishetani. Hakuna shetani anaweza kushindana na Ayatul Kursi. Watu tumekaa vibaya, watu sasa hivi tunaaminia vitu, tunamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake. Na yeye amesema maneno yake ni shifa. Sawa? Sasa maneno kama amesema ni shifa, kwani sisi hatuyatumii? Maneno yake mwenyewe amesema ni kinga. Kama ni kinga, kwani hatuyatumii? Yeye amesema ni hijabu. Maneno yake ni hijabu, hijaba mastura. Ni kizuizi cha stara maneno yake. Qur'an yeye mwenyewe amesema kama ni kizuizi cha stara, kwa nini sisi haiwezi kutustiri? Kwani Qur'an haiwezi kutustiri? Tumeanza Qur'ani eti watu wanaoga dawa. Kuna watu mmeoga madawa sana, lakini bado mna matatizo nyinyi. Fanyeni utaratibu wa kumaliza matatizo yenu kwa Qur'an. Na ukaona una vitu kwenye mwili, vitu vibaya, fanya juhudi ya kuviondosha. Tumeshafundisha dalili za mtu ana vitu vibaya kwenye mwili. Kuna mada ambayo itakuja mvuto wa biashara, tumeelekeza namna gani unaweza ukajifungua na bado ukafanya biashara vizuri. Kwa ndugu zangu, hiyo ni kinga ya chuma ulete. Tujitahidi sana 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 tuitumie Ayatul Kursi katika kusomea maeneo yetu hayo ya kibiashara.
Kwa tumejikinga na huyu mdudu chuma ulete, na kuombeni msubscribe channel yetu hii kwa kutia nguvu na kutusupport pia, na pia comments zenu tunazihitaji sana sana sana. Una like pia una share katika magrupu mbalimbali. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ha ha ha.